E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video moja hapa ambayo inamuonesha bwana Shakib, MUME wa ZARI the Boss Lady. Walikuwa klabu hapa, alafu Shakib akawa anagawa pesa au anawapa pesa watoto wa ZARI the Boss Lady. Naona hapa Raphael ambaye mara nyingi waga anaenda sana klabu na mama yake. Pinto yule mtoto wa kwanza waga si mtu wa mambo haya, waga si mtu wa mambo ya maklab club, lakini Raphael mara nyingi namuona sana yupo kwenye maklabu haya akiwa na mama yake pamoja na huyu babao wa kambo ambaye ni Shakibu, au sio? Yeah. Kwa hiyo hapa sasa Shakibu sijui alikuwa tungi, alikuwa nadhani pombe kidogo ipo, akawa anampa pesa, anawapa pesa wale marafiki zake Raphael, lakini pia akampa pesa na Raphael, walafu akiendelea kucheza. Manake ni kwamba watakapotaka kinywaji, watakapopata mademu zao na nini, kwa sababu kuna siku pia niliweza kuwaletea video moja hivi Zari Boss Lady anamuuliza Raphael kwamba unaenda wapi? Unaenda kutafuta wanawake? Hebu niambie bwana, wewe si unajua ni mshikaji wangu na nini, unaenda kutafuta wanawake? Raphael akawa anachekacheka na nini, so nikasema du, wanaishi maisha fulani hivi ya kishikaji sana. Yaani mama anamuuliza mtoto kwamba je, mnaenda kutafuta wanawake usiku huu, mnaenda wapi? Alafu akasema sawa, nyie nendeni bwana mkaenjoy, unajua zile. Lakini kibongobongo hapa kupata mzazi wa aina hiyo, du, ni hatari kweli kweli. Ni wachache sana, labda kama wa miaka hii, lakini wa miaka ile ni wachache sana. So hapa bwana Shakib alikuwa akimpatia pesa Raphael, lakini pia na marafiki zake. Yakaja akasema kwamba sasa si dogo kajiposition sehemu nzuri, yeye hajui ada za watoto hizo. Naona bwana yeye akaja akasema kwamba du, na hapo anampa mtoto wa Zari Boss Lady mkubwa. Yakaja akasema kasheshe. Yakaja akasema na anajua kutunza kuliko yule Philip wa Hamisa Mobetto. Kwamba bwana huyu Shakib anajua kutunza kuliko Kevin Sowax wa Hamisa Mobetto. Kwani Kevin Sowax jamani hajui kutunza kivipi? Mbona mimi hapo ndo sielewi. Kwa sababu kwamba sasa ukimfananisha mtu na baba sasa ukimfananisha mtu na babake kweli na wewe, lakini unaonyesha kwamba labda unamfananisha mtu na babake kweli na wewe. Okay. Yakaja akasema watoto wa ZARI bwana wanamshangaa anavyoharibu hera za mamao. Watu ni wajinga, eti watoto wa ZARI wanamshangaa mshua anavyoharibu pesa za mama yao. Kwa sababu kwamba kweli hao anaowapa pesa ni wakina nani? Si ni watoto? Anasema kwamba kwani hawa anaowapa pesa ni wakina nani? Si watoto wa Zari Boss Lady? Anasema kwamba na marafiki zao. Yakaja akasema pia kwamba tumetoka far away, kwa kimoja kucheka. Yakaja akasema pesa hela za Ivan maskini, akaweka emoji ya kulia. So kwa nini analia jamani? Why analia? Kwa sababu kwamba hivi anachekaga kweli huyu shemeji yenu. Kwamba bwana muda wote yeye ni kuuma kavu, au sio? Yaani kuuma nunda, kama ambavyo Tanasha Donna Oketch. Pia Tanasha mwanzo kabisa alikuwaga cheki bwana. Tanasha alikuwaga very very serious kwenye picha zake zote. Alikuwa ni very very serious. Ni kama Jokate Mwegelo. Jokate pia alishagawahi kutolea ufafanuzi kwamba jamani, yeye kutocheka sio kwamba eti ameanzia ukubwani, akaweza kutuonesha picha za utotoni mbali kabisa, nyuma kabisa. Akasema bwana, mimi kuanzia utotoni nilikuwaga niko ganze sana kwenye mambo haya mapicha picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukaa kwangu serious hakujaanzia ukubwani, nitokea niko mtoto mdogo. So huyu hapa pia wanauliza kwamba bwana Shakib pia si mtu wa kucheka cheka, si mtu wa kukinua kinua, ni mtu ambaye muda wote yupo ganzi, yupo serious. Yakaja akasema pia kwamba Fantana alisema ni schoolboy, kumbe ana maokoto yake bwana. Fantana kama Fantana. Kwa sababu kwamba hivi huyu kaka anajua kucheza kweli, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba ila ZARI mlezi jamani, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba yani huyu mbwa anahongwa alafu anagawa pesa na yeye. Do, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema nilijua chuma chakavu.
Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba pesa za Ivan Don hizo, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba Netflix, hiyo ni Netflix imeanza kumpa maokoto. Kwamba bwana jamaa, pesa sasa hivi ni anazipata tu kwenye Netflix. Yakaja akasema kwamba anagawa kistaarabu sana. Yakaja akasema nimeipenda hii anavo, kwamba nimeipenda hii anavo wapa pesa kwa kimoja ya love. Yakaja akasema pia kwamba hii ndo maana ya pesa bwana, kwa kimoja ya kucheka. Kwa sababu kwamba sijaelewa vipi hapo. Kwa sababu kwamba acheni ujinga bwana, hao ni watoto wa ZARI na marafiki zao ndo wanaowapa pesa. Sasa kuna shida gani? Si ni baba yao wa kambo. Anasema kwamba jamani, watu mmejaa dharau, mnajiona nyie ndo binadamu wa maana, wengine sio kitu, pumbavu. Hapa tukana kweli kweli, tukana haswa. Yakaja akasema kwamba social media imesha muharibu, alikuwa mpole mwenyewe. Naona bwana, so hapa anasema kwa sasa hivi SHAKIB kashaharibiwa na social media, kwaga mpole mstaarabu, lakini sasa hivi watu wanaona kama kavurugika. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba na akipewa talaka atarudi kwao kuhangaika, stupid. Yakaja akasema kwamba huyu anatunza, anagawa hela mtoto wa ZARI bwana, sijui maana gani. Yakaja akasema ZARI kampa maokoto naye asafishe nyota kidogo, kwa kimoja ya kucheka. Yakaja akasema kwamba asimrekodi tu Zarina. Yakaja akasema kwamba nimecheka anavocheza. Yakaja akasema pia kwamba Netflix hiyo, kwa kimoja ya kucheka. Yakaja akasema tajiri haokoti pesa zilizoanguka, hizo ni shofu.